Wanasema ukikiona cha nini, kuna mwingine anajiuliza atakipata lini. Ndivyo hali ilivyo katika matumizi ya chupa za plastiki. Wapo wanaozitupa baada ya kumaliza matumizi ya awali, wengine matumizi huanza baada ya kuziokota, kwani huziona chupa hizo kama dhahabu kutokana na fursa ya kibiashara ndani ya chupa hizo zilizokwisha tumika.
Mimi kiukweli kuhusu chupa, ninapomaliza kinywaji, kawaida yangu hiyo, huwa nikimaliza naitupa. Kwa kuwa juisi imeshakwisha, basi kwangu mimi inakuwa sihitaji tena. Chupa mimi nitakapomaliza kinywaji naitupa, kwa sababu mtu atakapokuja lazima iokote hiyo chupa. Kwa sababu mimi najua umuhimu wake, ila nikiibeba chupa nikaenda kuiweka ndani, basi nakuwa kuna mtu lazima namkoseshea riziki. Kwa sababu nitaenda kuhifadhi chupa ya kwanza, nitahifadhi zitafika 10 ambazo hata kilo haifiki. Kwa hiyo sitaziuza, zitabaki ndani muda mrefu. Ni bora niiache hata njiani mtu aokote.
Mara nyingi nikitumia waga na hifadhi kwa ajili ya matumizi mengine, au nikiwa mbali na nyumbani waga natupa, lakini nikiwa karibu na mazingira ya nyumbani waga nahifadhi kwa ajili ya matumizi mengine kama kuhifadhia, kuweka mafuta au kuweka juisi. Natupa tu sehemu yoyote kwa sababu ya mazoea au kwa sababu mara nyingine kuna watu wanapita wanaokota kwa ajili ya kujipatia kipato.
Hapo zamani chupa za plastiki zilizokwisha kutumika zilikuwa zinatupwa njiani au majalalani, hali iliyosababisha taka za plastiki kutapakaa kwenye mazingira na kwa sehemu kubwa ya takataka, jambo ambalo limesababisha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, miaka ya hivi karibuni watu mbalimbali wameona fursa katika chupa za plastiki na kuamua kuziokota kisha kuziuza ili kujiingizia kipato.
Mimi nafanya kazi ya kuokota maskrepa, machupa chupa, maskrepa. Kazi hii nimefanya na muda mrefu. Na muda mrefu, sio chini hata miaka 10. Kwa siku naweza kupata chupa labda kama nafanya kazi kwa uweledi zaidi, naweza nikafanya kazi ya chupa kwa kilo siku, naweza nikapata kilo 50 kwa siku. Kwa kila kilo inauzwa 300.
Mimi kuvisuhisha, mimi kwangu biashara yenyewe ndio kama hivi nahangaika na makopo. Ikifika muda wowote nakuja huko kufanya biashara yangu ya kuuza makopo. Kusema ninakuwa na biashara, kusema biashara ya kununulia karanga sina, ya kununulia nini sina. Bora nihangaike tu nitafute makopo.
Mbali na waokotaji hao wa chupa hizi, wapo pia wakusanyaji wakati ambao wao huziuza kwa wenye viwanda.
Jishughulisha na biashara ya kununua plastiki pamoja na makopo. Kwa saizi na muda wa miaka 3 toka nianze hii biashara. Kilichopelekea nijihusishe na hii biashara, niliona ni biashara ambayo inadharaulika. Alafu pia kwangu mimi niliona nina fursa ya hela, sababu ni biashara ambayo watu wengi wanaingia mtaani kuokota makopo, sehemu za kwenda kuuza hawana. Kwa hiyo nikaamua nifungue hii biashara ili niweze kufanya nini? Niweze kuifanya mimi, kwa sababu itakuwa ni rahisi kupata mizigo. Chupa nanunua kwa vijana ambao wanapita mitaani kuokota na kuja kuniletea mimi hapa ofisini. Tegemeana na siku, siku ikiwa nzuri, mvua haijanyesha, unaweza kupata hata kilo 300 au kilo 200 kulingana na siku yenyewe. Kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo kazi inakuwa ndogo, tofauti na kiwa kuna jua. Napima kilo 300 na kiwandani naenda kuuza shilingi 400. Kwa hiyo faida yangu mimi ni shilingi 100. Kipimo changu mimi, kwa sababu viwandani wanapenda kilo 700 au 600. Kwa hiyo nikamilisha kilo 700 au 600, natafuta gari, napakia, napeleka kiwandani.
Sasa hivi ni mwaka wa 3 nafanya biashara. Mwanzoni 2021 ilikuwa inanichukua mwezi mpaka wiki 7 kukusanya mzigo nikapeleka kiwandani, ambao ilikuwa nakusanya tani 1 kamili au kasoro. Lakini sasa hivi kwa mwezi naweza nikakusanya hadi tani 2 kasoro za chupa. Ikifika hicho kiasi napeleka kuuza kiwandani, kwa sababu angalau unaweza ukaona faida. Kwanza kwenye hizi plastiki nazokusanya, na mimi nakusanya aina tatu. Nakusanya PET ambayo ni hizi chupa za maji, alafu kuna PVC material kama yale mabomba ya chooni yale. Alafu kuna PP ambayo ni plastic material kama ndoo. Alafu kuna PE, aina ziko kama 4, alafu kuna PE. PE ni material kama madumu Madumu ya kuwekea mafuta taa, mafuta ya kupikia au hizi nailoni na yenyewe wanaita PE. Bei zinatofautiana. PP ambayo ni plastiki hizi kama makarai, ndoo, kiwandani bei inapanda na kushuka. Kama sasa hivi wananunua 700. Umeona? Alafu PET ambayo ni hizi chupa za maji, kiwandani wananunua 450. Bei huwa zinapanda na kushuka. Kwa hiyo inaweza ikapanda zaidi hapo au ikashuka. Alafu nylon ambayo ni PE. Nylon ambayo ni PE kuna ambazo zimetofautiana kidogo. PE kama vidumu wananunua 500. Alafu nylon ile pale ambayo na yenyewe pia ni aina ya PE wananunua 850 kiwandani. Alafu PVC bei yake iko chini, wananunua 300 kwa kilo. Zote wananunua kwa kilo, plastiki zote wananunua kwa kilo. Kuna viwanda ambavyo wananunua chupa hizi na plastiki ngumu. Alafu kuna viwanda wananunua chupa peke yake. Na kuna viwanda wananunua plastiki hizi ngumu peke yake.
Wafanyabiashara wengine wameamua kutumia mikono yao kuwa viwanda vya kutumia chupa hizi kibiashara pia.
Mimi katika pitapita zangu huko na nikimaliza kutumia chupa napokunywa maji au kinywaji chochote, huwa ninatumia katika shughuli zangu za kijasiriamali, ambapo ninatengeneza vifaa vya urembo vya kuweza kuwekea vitu vyovyote, au pia natengeneza vya kuwekea maua. Hizi chupa nimeamua kutumia chupa hizi kwa sababu zinapatikana kiurahisi na pia ni njia mojawapo ya kusafisha mazingira.
Na biashara yangu natumia hizi chupa za plastiki kwa ajili ya kufungashia biashara kwa ajili ya wateja. Na biashara hii nauza mbege. Maandalizi yake huwa na kama hivi nikiwa kwenye mzunguko wa biashara napita kwenye maduka au kwenye grocery na waomba wale ambao wanahudumia pale wananihifadhia zile ambazo ni nzuri. Then nikizichukua nafika nyumbani naandaa maji na sabuni, maji ambayo ni ya baridi na sabuni pia nasafisha vizuri. Then nikimaliza naziweka, naandaa maji ya moto ambayo ni ya uvuguvugu kiasi, kwa sababu ukiweka ya moto sana hii ni chupa ya plastiki inayeyuka. Then nikishapitisha maji ya moto naziweka vizuri, nafunga vizuri kwa ajili ya biashara yangu ambao naanza kesho asubuhi.
Pamoja na kuonekana kuwa na faida kubwa kibiashara, kwa kutoa ajira haswa kwa vijana. Hali ya usalama ipoje kutokana na matumizi ya chupa ambazo matumizi yake ya awali yamekamilika?
Matumizi ya chupa za plastiki kwa kitaalamu tunaziita polyethylene terephthalate au PET. Chupa hizi tunapaswa kujua kwamba zinatengenezwa kutokana na kemikali mbili. Kemikali ya kwanza inatokana na mafuta ghafi, crude oil, lakini kemikali ya pili inatokana na gesi asilia. Sasa hizi kemikali mbili zinapochanganywa zikiongezewa na vionjo vingine au kemikali nyingine, ndo zinazalisha material au zinazalisha malighafi inayotengeneza chupa za plastiki. Chupa za plastiki zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya mara moja tu na sio kurudia. Kwa nini? Ni kwa sababu chupa hizi namna zilivyotengenezwa hazina maisha marefu, yani zinatumika kwa muda mfupi, kwa sababu zikitumika kwa muda mrefu kemikali zilizotengeneza chupa hizi zinaweza zikajiachia kutoka kwenye chupa na zikaingia kwenye kile kilichohifadhiwa. Na ndio maana hata viwanda ambavyo vinazalisha maji na vinatunza kwenye chupa hizi za plastiki hawazikusanyi tena na kuweza kuzisafisha na kuweza tena kuweka maji. Kwa maana hiyo, chupa hizi zinapaswa kurejelezwa. Tunaposema kurejeleza, tuna maana kwamba bidhaa hiyo inaenda kuchakatwa tena kuzalisha bidhaa nyingine na sio kuzalisha bidhaa ile ile. Kwa maana, kwa mfano, huwezi ukachukua chupa ya maji ukairejeleza ukatengeneza tena chupa ya maji. Hapana. Chupa zile zinaporejelezwa zinatengeneza bidhaa nyingine. Kwa wenzetu China wana viwanda ambavyo vinatumia chupa hizi kutengeneza, ni malighafi pia kutengeneza nguo ambazo zinavaliwa hasa katika misimu ya baridi. Kwa hiyo chupa hizi zinaporejelezwa hazitengenezi tena chupa nyingine kwa ajili ya kuhifadhi vyakula. Mara nyingi wananchi wamekuwa wanazikusanya chupa hizi na kuzitumia kwa matumizi mengine kama kuweka maziwa. Wengine wa kina mama jasiriamali wanaweka juisi, wengine wanaweka mafuta ya kula. Tumeshuhudia wengine wanaweka mafuta ya taa, wengine wanaweka hata vinywaji ambavyo ni vya moto kama maziwa yaliyokwisha kuchemshwa. Kufanya hivi kiafya ni madhara makubwa, kwa sababu chupa za plastiki zinapokutana na joto linalozidi nyuzi 67 zina tabia ya kuachia kemikali ambazo zimetumika kuizalisha, na zile kemikali zinaingia kwenye kile kinywaji ambacho umeweka. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa kama ni maziwa, basi umekunywa maziwa tayari yana kemikali sumu, na hivyo zinaweza kaleta madhara ya kiafya kama tunavyoona kwamba magonjwa mbalimbali yameongezeka kama kansa, ni kutokana na kuingiza mwilini kemikali ambazo hazikutakiwa ziingie mwilini. Pia tunapokusanya chupa hizi na kuzitumia tena, tunaleta ugumu kwenye kurejeleza. Zimekusudiwa chupa zile zinapotumika zikiwa na maji, baada ya pale zikusanywe, ziweze kuchakatwa, kurejelezwa na kutengeneza bidhaa nyingine. Lakini sasa zinapokuwa zimeshawekwa juisi, zimeshawekwa maziwa, zimeshawekwa vitu vingine, sasa hata yule mwenye kiwanda cha kurejeleza anashindwa kurejeleza kwa kuwa itampasa kwanza aoshe kwa kutumia maji mengi, pengine na sabuni, ili chupa hiyo iweze kutakata, aweze sasa kuichakata na kuweza kuirejeleza. Kwa hiyo mara nyingi chupa ambazo tayari zimeshatumika zina uchafu huwa zinabaki kwenye mazingira, hata wale wanaokota pengine hata hawaziokoti. Kwa hiyo mwisho wa siku zinabaki kwenye mazingira. Kimazingira, chupa hizi zinapobaki kwenye mazingira yetu ni kwamba kwa kuwa chupa ya plastiki ni chupa nyepesi, ni rahisi sana kubebwa na maji, ni rahisi sana kubebwa na upepo na kwenda katika miundombinu kama mitaro ya maji taka, kwenye mito, na tumeona zinafika hadi baharini. Sasa huu ni uchafuzi wa mazingira kwa kuwa chupa hizi haziozi.
Kwa hiyo zitabaki kwenye mazingira kwa muda mrefu sana, na matokeo yake zina madhara makubwa kwenye mazingira, kwa sababu zinaenda kuharibu uhalisia wa mazingira yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba chupa hizi hazitumiki tena, kwa kuwa zina madhara kiafya, lakini pia zina madhara kimazingira.
Uokotaji wa chupa unatajwa kuwa na faida kubwa katika utunzaji wa mazingira, lakini bado changamoto ya kuzagaa kwa chupa zilizotumika inaendelea kuikumba jamii, kwani zipo zinazotajwa kukataliwa na wanunuzi.
Chupa nyeusi kwa kweli sielewi yuko viwandani nini kinachoendelea, lakini wenyewe wanasema kwamba upande wa chupa nyeusi kwamba matilio yake ni tofauti, kwamba haziendani na hizi tunazoziokota. Sasa chupa nyeusi ndo sasa hivi ndo zinakuwa zinazagaa mtaani, ndo zinakuwa uchafu mwingi. Lakini ukisema hizi hizi utazitafuta mpaka basi, yani chupa nyeupe.
Chupa nyeusi wengi wanaoziokota wanasema bei yake ni ndogo sana, kwa sababu tunazinunua shilingi 100, bei kiwandani ikipanda tunazinunua mpaka 150 kwa kilo moja. Kwa hiyo wengi hawapendelei kuziokota kwa sababu wanasema maslahi yake ni madogo. Lakini vile vile chupa nyeusi kwa kiwandani ikiwa na uchafu, ikiwa na maji au ikiwa na udongo, sio rahisi kujua. Kwa hiyo kiwandani nao inawapa hasara. Ndio maana pia kiwandani bei wananunulia ndogo. Lakini sababu kubwa kwa nini zinazagaa mtaani ni kwa sababu bei yake ni ndogo.
Changamoto ya soko. Kwa mfano sisi tukinunua chupa nyeusi inamaanisha kwa sababu wanapokuja kutuletea sisi tunakataa chupa nyeusi kwa sababu ukipeleka sokoni bei yake ni ndogo au hawachukui kabisa. Kwa hiyo sisi tukinunua zile chupa nyeusi inamaanisha tunanunua kule, tukipeleka kule ni kama ni uchafu. Kwa hiyo kule ndio wanatukata kilo. Kwa hiyo shangaa wakitoa kama kilo 10, wanaanza kukata kilo 40, kilo 50, sasa ni hasara. Kwa hiyo inapelekea na sisi tunakataa kuzinunua zile chupa nyeusi, ndio maana mtaani zinazagaa.
Siku ile ile ambayo napakia mzigo, ninakuwa na upima ule mzigo wote unaenda kiwandani. Lakini sasa utakuta labda umepima hapa ofisini umepata labda tani 1. Lakini ukishafika kule kiwandani unakuwa chini ya tani 1. Kwa hiyo unakuta unakatwa saa nyingine hata kilo. Kuna makato yale ya kawaida ambayo mnakubaliana, lakini pia kuna makato yao ambao wanajua wao wenyewe wanafanya nini, kwa sababu wewe umepima hapa umepata tani 1, lakini ukienda kule unapata labda kilo 920 au kilo 885. Lakini kikubwa ni masoko.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanaendelea kusisitiza kuhusiana na viwanda wazalishaji wa vinywaji kuwa na utaratibu wa kuzirejeleza chupa hizo.
Tumekuwa na changamoto pia ya baadhi ya viwanda kuzalisha chupa ambazo za plastiki zenye rangi, na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira ya mwaka jana mwishoni, mkurugenzi mkuu wa baraza alitoa tamko kwamba viwanda ambavyo vinazalisha chupa za plastiki zenye rangi ambazo hazifai kurejeleza na kuweza kutengeneza bidhaa nyingine, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaweka katika viwanda vyao mitambo ya kurejeleza plastiki hizo, kwa kuwa ziko kwenye mazingira na hazikusanywi, kwa sababu wale wanaonunua kwa ajili ya kurejeleza chupa hizo hawazihitaji. Kwa hiyo walipewa muda wenye viwanda wahakikishe kwamba wanaweka miundombinu ambayo itarejeleza chupa hizo. Lakini pia ukiangalia katika misingi ya mazingira, mojawapo ya misingi ya mazingira ya usimamizi wa mazingira, tunasema kwamba kuna jambo linaitwa Producer Extended Responsibility, kwamba kuna wajibu wa ziada au wa nyongeza wa yule ambaye anatengeneza bidhaa. Kwa maana hiyo, awe ni mtengenezaji wa chupa ambayo inatumika kwa ajili ya maji, au ni mtengenezaji wa chupa ya plastiki ambayo inatumika kwa ajili ya kuwekea vitu vingine, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba chupa yake hata baada ya kutoka kwa mlaji wa mwisho ameweka utaratibu wa kuikusanya na kuirejeleza ili isibaki katika mazingira. Huo ni wajibu ambao unatakiwa yule mzalishaji awe nao, na sio kuzalisha tu na kuziacha zikaenda katika mazingira.
Mazingira safi ni muhimu kwa afya ya binadamu na ustawi wa nchi kwa ujumla. Ili mazingira yatutunze, jamii haina budi kuyatunza pia.
Tujue kwamba mazingira yetu ni uhai wetu, tunapaswa tuyatunze na sisi yaweze kututunza.
Jitihada mbalimbali zinazofanywa na wanajamii zinaleta matumaini kuwa endapo juhudi hizi zitaendelea, ni hakika yatavunwa matunda ya kuwa na mazingira safi na salama kwa kuishi.